Pamoja na kutaka kuongezwa kwa idadi ya wataalamu wa uhasibu na ukaguzi wa hesabu, msisitizo mkubwa lazima uwekwe kwenye kuzalisha wataalamu wenye weledi wa hali ya juu. Suala la ubora wa wahitimu inatakiwa kuendelea kuzingatiwa ili wataalamu hao wakaongeze tija katika utendaji wao wa kazi na hivyo kuchangia katika kukuza uchumi wa taifa letu. Naamini wahitimu hawa leo wanaingia katika maisha ya utumiaji wa utaalamu waliopata katika utendaji wao. Hivyo ni vyema wakazingatia kazi kubwa mbele yao ya kuanza kutekeleza kwa vitendo yale waliojifunza na kuachana na ulimwengu wa nadharia, wanaingia katika ulimwengu wa utekelezaji kwa vitendo. Ndugu wahitimu na wageni waalikwa, uchumi wa taifa lolote duniani unategemea sana wataalamu wa hesabu za fedha na uchumi. Sekta ya fedha na uchumi ni kati ya sekta ambazo hupewa kipaumbele kikubwa kutokana na umuhimu wake. Tunafarajika sana tunapoona wataalamu hawa wa hesabu za fedha wakiongezeka hapa nchini kwetu mwaka hadi mwaka.
Tunaendelea sisi kama NBAA, taasisi ni ya viwango. Kwa hiyo tumejiunga na tumekuwa wanachama waaminifu kabisa kwenye mashirikisho mbalimbali ya kidunia. International Federation of Accountants ni shirikisho la wahasibu duniani. Kwa hiyo sisi ni wanachama na ninyi wote hapa mnatambulika kama wanachama wa taasisi ambayo inatambulika duniani. Na lengo kubwa ni kuwawezesha wahasibu wetu, wataalamu wetu waweze pia ku practice katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo msijifungie kwamba kazi ziko Tanzania tu, mpaka Sudani.
Kwamba tuwe waadilifu na kufata maadili ya professional accounting. Pamoja na hayo, tumeshauriwa sana kujiendeleza katika tasnia yetu hii na kuendelea kusoma zaidi. Pia wameongelea, mheshimiwa ameongelea kuhusu opportunities mbalimbali ambazo zinapatikana East Africa pamoja na Afrika nzima, kwa kuwa CPAT au CPA Tanzania imekuwa ikikubalika worldwide pamoja na Afrika nzima.
Ni muhimu kuzingatia uweledi na uadilifu katika kazi yetu ili kokote tutakapoenda kufanya kazi tuweze kuwakilisha tasnia yetu vizuri. Lakini pia wametuasa kuexplore opportunities mbalimbali ndani na nje ya nchi, na yeah, I look forward na nategemea mambo makubwa kutokana na qualification niliyoipata.